Shalom, Bwana Yesu asifiwe. Karibu na kukaribisha. Amen. Leo tunakwenda kuangalia yale maono ya kuandika kitabu. Amen. Kama ulivyoona maono yaliyopita ni kwamba Bwana anasema nenda mpeleke chumba kingine, yaani nitoke kwenye kazi nilikuwa naifanya nipeleke kwenda kuona maono. Sawa? Na sasa nakuweza kile ambacho Bwana alisema, njoo nikuonyeshe. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Hii au mambo haya yameanza mwaka mmoja kabla. Yaani Mungu ameanza kutoa taarifa, ameanza kuwajulisha na kuambia mwaka mmoja kabla mji wenu haujaangamia. Hakika Bwana hatafanya jambo lolote bila kuwafunulia watumishi wake manabii siri yake. Manabii siri yake. Amen. Kwa nini hao manabii wengine hawaambii? Kuna manabii wa Mungu, kuna watumishi wa Mungu ambao wanaonyeshwa ili kuwa na uhakika na kinachoelezwa hapa. Kuna wengine wanaonyeshwa ili kuwa na uhakika na kinachoelezwa hapa, lakini suluhisho bado liko hapa. Sawa. Amen. Wengine ni watumishi wa Mungu. Amen. Bwana asifiwe. Sasa why sisi? Yaani tunakupa, yaani imekuwa kama filamu, kama season, tunakupa mwendelezo. Sawa. Mwaka unaisha. Tunaenda na sasa muda unakaribia. Tunaambiwa andika kitabu. Kwa kuwa ulishawaeleza bado wanapuuzia. Wameambiwa bado wanapuuzia. Yaani wana masikio hawasikii, wana macho hawaoni. Unapoambiwa kwamba tumekwisha wahukumu, maana yake unapoambiwa jambo ukalisikia na ukulifanyia kazi, umekwisha hukumiwa. Nuhu alikuwa ni mlisi wa dunia yote. Yaani Bwana aliangamiza dunia na Nuhu akawa mlisi. Kasoma Biblia yako. Maana Nuhu ndo anasimama siku ya hukumu na wale watu aliokuwa akiwahubiria. Kwa kuwa hawakusikia. Kwa wamekufa kwenye maovu yao, wamekufa katika dhambi zao. Nuhu ndo atasimama pale. Hukuambiwa kwamba acha uovu, mji unakuja kuangamia? Ndio maana kuambiwa kuhukumu. Maana yake unaenda kusimama kama shahidi uliyetumwa kwao. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Sasa twende tutazame haya maono. Amen. Ambiwa andika, na tumekushaandika, tumekusha hukumu. Na kitabu kimekwisha pigwa muhuri. Maana yake mumeandikiwa kwa kalamu ya chuma, kwa kalamu ya shaba. Kitabu kimekuwa cha shaba. Maana yake mmeandikiwa kwa kalamu ya shaba, kwa kalamu ya chuma, maana ni wagumu kama gomegome. Naye Bwana amenipa sura ngumu kama almasi ili kuwakemea. Amen. Kabla tujaenda huko, nitakuja kukuambia wapi ambapo paliandikwa Jumapili, Jumamosi, Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Ijumaa. Nitakuja kuambia wapi palipoandikwa, maana wengine wengi ni wapumbavu, hawajui. Kama kuna mmoja anasema wapi palipoandikwa neno Jumapili. Mungu anaweza kaumba vitu vyote asivipe majina, ikiwa vitu vyote vilivyoumbwa vimepewa majina vyote, hata jiwe limepewa jina, linaitwa jiwe.
Mwaka umepewa jina, wiki ikapewa jina, siku ikapewa jina, saa ikapewa jina. Saa 5, saa 4, saa 6, saa 7. Fanya kazi siku 6, siku ya 7 pumzika. Ni siku ya Bwana Mungu wako. Hilo ni agano la milele. Yaani mnaokataa amri ya Bwana, siku ya kumwabudu Bwana, anasema ni siku ya Bwana Mungu wako. Anasema ni siku ya Bwana Mungu wako. Fanya kazi siku 6, siku ya 7 pumzika. Sasa kwa sababu amri ni agano la milele. Kwani unapoambiwa sanduku la agano, ile sanduku lilikuwa limebeba nini ndani yake? Si ilikuwa imebeba amri 10? Maana yake ni milele. Kwa hiyo mnakwenda mnazipunguza. Yaani mnavyoifanya Sabato sasa hivi ndio mngeifanya na amri ya nini? Ya uzinzi au amri ya wizi. Ndio mngekuwa mnazifanya na zenyewe mnazitoa, mnazikataa. Amen. Tunasema anayepunguza kitabu hichi, aliyepunguza Torati, huyo atakuwa ni mdogo. Na ndio anasema sifa zangu sitawapa sanamu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Sasa basi, nataka nikupe picha. Nataka uangalie haya maono. Sawa. Utazame maono haya, mwenye masikio na asikie. Bahari imesimama, imesimama wima. Maana yake kutoka mahali iliposimama mpaka ifike nchi kavu ndio muda tulionao. Ikifika nchi kavu itafika mwezi wa 4 au mwezi wa 5 inafunika. Kwa tupo tunaendelea kukupa taarifa, tunaendelea kukuambia tuko kwenye hatua gani na nini kinafuata na nini kinaendelea. Sasa hivi tumefikia wapi? Sasa hivi nini kinaendelea? Tukwambia Bwana amegairi. Sasa bahari imeshasimamishwa kama ukuta na moto umesimama kama ukuta. Kwa kutoka vilipo mpaka ije ifike nchi kavu itachukua muda gani? Mimi sijui. Amen. Na kama anavyosema, kama ilivyokuwa siku za Nuhu, watu watakuwa kila na kunywa. Ndivyo ilivyokuwa. Watu wapo kwenye harusi wakioana, wengine wapo kazini wanafanya kazi zao, wapo ofisini, wengine wako vijiweni wanapiga stori za maisha. Amen. Ndivyo itakavyokuwa. Ndivyo itakavyokuwa. Amen. Twende tuone kile tulichoambiwa. Ufunuo sura ya kwanza mstari wa 19 anasema, na haya uyaonayo andika, yale yanayokuja na yale yaliyopita, andika. Amen. Haya uyaonayo andika. Nami Bwana ananiambia twende nikuonyeshe nitakavyoangamiza mji huu na uandike. Mimi nilipanga kuandika baada ya tukio hili kutokea, ndio nilipanga kuandika. Lakini Bwana amekuja ameniambia andika kabla haijatokea. Maana yake mimi nimeshaandika. Kabla hujafa, kabla hujaangamia, nimekwisha kuandikia kwamba unakwenda kuangamia. Je, hicho ni kitu kizuri? Ni kitu kibaya sana. Ikiwa mimi nilitaka, nilikuwa nasubiri hadi itokee ndipo niandike. Lakini Bwana anasema andika, niandike sasa, ili mjue kwamba nilisema kabla na nikaandika kabla. Maana inaonekana kwa kusema tu peke yake haitoshi, ndio maana nimeambiwa niandike. Ili atakayesema ni uongo, hakuna kitu kama hicho, ulishaandikiwa na kitabu.
Sasa jiulize, why? Huyu mtu ni nani mpaka anakuandikia hukumu? Na hiyo inakuwa ni kama waraka kwa watu wote. Amen. Kwa watu wote, kwa mji wote. Amen. Inakuwa kama waraka. Yaani huyu mtu ana ujasiri gani mpaka kuwatangazia watu hivi, kuwaambia watu hivi, eh? Na bado msisitizo ni ule ule. Na bado tunaambiwa tuandike kabisa. Utakipata hadi mtaani kwako. Kitakuja hadi mtaani kwako. Tukuandikie kabisa. Sasa ujiulize, Mungu ni Mungu wa namna gani? Yaani huyu mtu, huyu nabii ni nabii wa namna gani mpaka anaambiwa atuandikie hukumu? Yaani uandike. Yaani mtu aandike kifo chako kabla hujafa, mtu akuandikie kwamba utakufa tarehe mwakani mwezi huu kwa sababu umefanya hivi na hivi na hivi na hivi. Hauogopi, hauna hofu. Pole sana, pole sana. Amen. Wajinga ndio wanatukana, lakini wenye hekima wanamshukuru Mungu. Kwani kwa sababu kuna vitu umepanga mwakani, kuna mambo umeyapanga mwakani, lakini Mungu ameshakwambia hakuna amani. Hakuna amani. Maana Wakristo walio hai kiroho ndio wanajua saa na siku ya kuja kwa Bwana wao. Wakristo walio hai kiroho ndio wanajua siku na saa ya wakati wa uharibifu. Waliokufa kiroho hawajui siku wala saa. Kwa nini? Watakuwa wakifanya shughuli zao za kuoa na kuolewa na kuoana. Watakuwa kwenye maofisi yao. Watakuwa hapo vijiweni wanaongelea mambo ya maisha. Lakini walio hai kiroho watakuwa wanamtafuta Mungu na kujua wakati na saa. Amen. Kuna watu wanadhani tumekurupuka. Yaani watu wakipata taarifa wanadhani tumekurupuka jana au juzi. Kumbe hiyo taarifa ina mwaka. Ina mwaka. Na kila siku tunakuja tunakwambia kampeni hii ni kampeni. Nakwambia ni kampeni ambayo Mungu ameitangaza kwenye mji huu wa Babeli uliozidi maasi na maovu. Kwa sababu maombi yenu hayatoshi, ndio maana mmeambiwa mtafute mtu mwenye haki. Maombi yenu hayana haki, yamejaa uovu kwenye miungu ya baba zenu. Amen. Ndio maana nasema hataki hata kuwasikia. Kwani Israeli walipokuwa wanaondolewa Musa anawatoa Misri anawapeleka Kanaani, ni nani alikuwa anakizungumza na Mungu muda wote? Si ni Musa? Lakini wana wa Israeli walipojua kwamba wakati Musa anawatoa Misri wanatembea wote na Mungu anafanya miujiza yote ile, lakini waliposikia habari zao kwamba Bwana amewageukia, ameambiwa nyinyi mna shingo ngumu, ni waovu, acheni uovu wenu, walilia. Kwa nini? Kwa maana Mungu alikuwa anawarehemu kupitia Musa. Na sasa hivi unajihakikishia, unajihalalisha dhambi yako kwa sababu umeabudu miaka 10, miaka 20. Kwa sababu ya ile rehema unajiendelea kujihalalishia. Sasa umefika wakati sasa hakuna tena kujihalalishia, hakuna tena kujifanya mjuaji. Sasa imefika wakati uachane na uovu, kwa maana huna haki mbele za Mungu wako. Huna haki mbele za Mungu wako. Yeremia 5 pale anasema, pigeni mbio huku na huko katika njia za Yerusalemu, mkaone sasa na kujua na kutafuta katika viwanja vyake, kwamba mwaweza kumpata mtu mmoja, kwamba huyo mtu mmoja awaye yote atendaye kwa haki, atafutaye uaminifu, nami nitausamehe mji huu. Na wajaposema kama Bwana aishivyo, hakika waapa kwa uongo. E Bwana, macho yako je, hayaangalii uaminifu? Umewapiga lakini hawakuhuzunika. Umewakomesha lakini wamekataa kurudiwa. Wamefanya nyuso zao kuwa ngumu kuliko mwamba, wamekataa kurudi. Ndipo nikasema, hakika hawa ni maskini, ni wajinga hawa, maana hawajui njia ya Bwana wala hukumu ya Mungu wao. Amen. Wanasema kama Bwana majeshi aishivyo, kumbe wanasema uongo. Si wapo wanasema nakataa kwa jina la Yesu, kama Mungu wa majeshi aishivyo haitakuwa. Wanaapa kwa ujinga, kwa uongo. Tafuteni mtu wa haki anayesema na Mungu. Na mtamjuaje huyo mtu kama si mtu anayesema na Mungu kuhusu mji wenu? Na mmeambiwa hivi, mtafuteni mtu wa haki ili na anasema kwamba yuko mtu awaye yoyote atendaye kwa haki, atafutaye uaminifu, nami nitausamehe mji huu. Yaani kuna mtu yeyote ile mtafute ambaye anatafuta uaminifu kwa haki kwa Mungu, na Mungu hataangamiza mji. Mtamjuaje huyo mtu? Ndio haya ambayo tunawatangazia, tunawaambia. Huyo mtu tunampataje sasa? Ndio anawatangazia, anawapigia tarumbeta. Bwana anasema, enyi wanadamu, mtapenda uongo mpaka lini na kufuata ubatili? Mtamfedhesha Mungu mpaka lini? Jueni kuwa nimejitolea nitaua, nami nitamsikia anitapo. Toeni dhabihu za haki, tafakarini vitandani mwenu na kutulia, kwa maana hakuna dhabihu za haki mnazotoa, mmejaa uovu. Anasema wamekataa kurudiwa, hawataki kurudi, hawataki kurudi kwa Bwana, wamekazana na shingo ngumu kama miamba, wamekuwa gumu kama miamba, wamekataa kumrudia Bwana. Na ndio maana mmeandikiwa kwa kalamu ya shaba. Amen. Twende tuone namna ambavyo ilikuwa. Amen. Ilikuwa Bwana alinichukua, akaniambia twende nikuonyeshe. Bwana akanichukua akaniambia twende nikuonyeshe nitakavyoangamiza mji huu na uandike katika kitabu. Tukaenda tukasimama tukitazama mji ukiangamia. Kwa sababu kwa kutazama labda nisingeona vizuri. Bwana akaniweka katikati yao, akajikuta nipo katikati yao ukiangamia. Ule moto niliokuambia umesimama ndio huo utakaoangamiza na wenyewe. Yaani unapigwa kwa hayawani wote. Ukipona kwenye maji moto hautakuacha. Ukipona kwenye moto maji hayatakuacha. Kulikuwa na mlipuko mji mzima unawaka moto. Ukienda huku unakuta kumeshalipuka, kumeshawaka moto. Watu wanaenda huku wanakimbia huku, hawana taarifa ya huku wanakokwenda kuna nini. Kwa huku unakokwenda unakutana na wenzio nao wanarudi. Na wenyewe wanatafuta msaada huku. Sio gari, sio pikipiki itakayokusaidia, wala sio pesa itakayokusaidia. Maana suli kataa na sumekataa. Jiokoe mwenyewe na nafsi yako. Jiokoe mwenyewe na kiburi chako.
Na Mungu wa majeshi aishivyo, nimekwambia tuna mwaka tunatangaza. Kama Bwana wa majeshi aishivyo, ikiwa sijatuma kwenu haitakuwa, lakini kama nimetuma kwenu itakuwa. Na hilo hekalu ndipo Bwana ataamuru tukalijenge wapi. Tutajenga. Hata watu wawili watatu tutajenga kwa miti, kwa mbao. Kwani Nuhu alijenga kwa chuma ile safina? Saijenga kwa mbao, na tutafanya hivyo. Tutajenga. Maana tumekwisha kuhukumu ulimwengu kwamba mlipata taarifa, mlijua, lakini mliendelea kung'ang'ania vinyago vya baba zenu, sanamu za baba zenu. Amen. Mji ulikuwa ukiwaka moto, ukilipuka, moto unachoka chini. Hivi Mungu akiamua kuangamiza mji kwa moto, sana amua, unaweza kutoka moto ukatoka juu kama mvua au ukatoka chini. Kila mahali unalipuka, unalipuka. Utasema oh, volcano, hakuna miamba ya volcano, hakuna dalili za volcano, moto unatoka wapi? Ni Mungu amepanga, sio wewe. Ni Mungu ameamuru moto na uangamize mji huu. Sasa habari zako za sayansi kwamba hakuna kitu kama hicho, hatuko kwenye maeneo ya volcano, hatuko kwenye miamba. Utajua ujui. Kwani kila mahali ulipokaa hujui kama ni kuzimu. Kila mahali uliposimama hujui kama chini kuna kuzimu ambapo moto unawaka, ambapo watu wanaendelea na kusaga meno chini ya ardhi, hujui. Sasa ule moto wa kuzimu utaruhusiwa kupanda juu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Niishie hapo. Mungu akubariki sana. Uwe na siku njema. Amen.